الدرس 21. الدرس 21. الدرس 21. Darsa ya 21 tunasoma katika baadhi ya majina ambayo hayaingiwi na tanwini, kuanzia darasa ya 21, darasa ya 22 na darasa ya 23 tutayadurusi na kuyasoma al-asma'u allati la tansarifu, majina ambayo hayaingiwi na tanwini wala kasra, majina ambayo hayaingiwi na tanwini wala kasra. Katika darasa ya 21 fi hadha dars ay darasa al-hadi wal 20, darasa hii ya 21 ni kama darasa ya 11 kama mnakumbuka. Darasa ya 11 tuliisoma wenyewe na kuifanyia tarjama, si ndio? Basi na darasa ya 21 natakiwa tuisome wenyewe na kuifanyia tarjama. Kwa hiyo falyatabarra waliyatatawa ahadukum, yatabarra liyatabarra ahadukum fi alqiraa ma'a tarjama, basi mmoja wenu ajitolee asome pamoja na tarjama. Man yastati? Naam. Sautan jahwariyan murtafi'a. Aha. Sio sauti hiyo.
الدرس 21.
Tayeb.
Darasa la 21.
Somo.
Somo la 21. Madrasati, shule yangu. Hadhihi madrasati, hii ni shule yangu.
Simama. Simama hata yantashira saut. Naam.
Hadhihi madrasati, hii ni shule yangu. Hiya qaribatu min almasjid, iko karibu na msikiti.
Hiya.
Hiya yenyewe iko karibu na msikiti.
Hiyo, aha, naam.
Hiya madrasatu kabiratu, hiya madrasati kabiratun laha,
Ah. Nataka kusoma ovyo ovyo hapa. Soma kama ulivyosoma darasa ya nyuma.
hiya madrasati kabiratu.
Kaa chini. Akhar. Naam. Simama usome bwana. Soma vizuri.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ad-darsu al-hadi wal 20, somo la 21. Madrasati, shule yangu. Hadhihi madrasati, hii ni shule yangu. Hiya qaribatun min al-masjid, nayo iko karibu na msikiti. Hiya madrasatun kabiratun, hiya madrasatun kabiratun laha thalathatu abwabi, nayo ni shule kubwa inayo milango mitatu.
Abwabuha maftuhatun alana, na milango yake ni yenye kufunguliwa sasa hivi. Fil madrasati fusulun kathiratun, katika shule kuna madarasa mengi. Hadha fasluna, hili ni darasa letu. Wa huwa faslun wasi'un, nayo ni darasa pana. Fihi nafidhatani kabiratani, ndani yake kuna madirisha mawili makubwa. Wa fihi makatibu wa karasiyu, na ndani yake kuna madawati au kuna meza za kuandikia na viti. Wa fihi thaburatun kabiratun, na ndani yake kuna ubao mkubwa. Hadha maktabu almudarrisi, hii ni meza ya mwalimu. Wa dhaka kursiyuhu, na kile ni kiti chake. Wa tilka makatibu tullabi, na yale ni madawati wanafunzi. Wa karasiyuhum, na viti vyao. Maktabu almudarrisi kabirun, maktabu almudarrisi kabirun wa makatibu tullabi saghiratun, meza ya mwalimu ni kubwa na madawati ya wanafunzi madogo. Fi faslina asharatu tullabi, katika darasa letu kuna wanafunzi 10. Wa hum min biladin mukhtalifatin, nao ni kutoka miji tofauti tofauti. Hadha Muhammadun wa huwa min al-Yabani, huyu ni Muhammad naye ni kutokea Japani. Wa hadha Khalidun wa huwa min as-Sin, na huyu ni Khalid naye ni kutokea China. Wa hadha Ahmadu wa huwa min al-Hindi, na huyu ni Ahmad naye ni kutokea India. Wa hadha Ibrahim wa huwa min Ghana, na huyu ni Ibrahimu naye ni kutokea Ghana. Wa hadha Ismailu wa huwa min Nigeria, na huyu ni Ismail naye ni kutokea Nigeria. Wa hadha Yusuf wa huwa min Ingilterra, na huyu ni Yusuf naye kutokea England. Wa hadha Bayramu wa huwa min Turkiya, na huyu ni Bayram naye ni kutokea Uturuki. Wa hadha Ammar wa huwa min Malaysia, na huyu ni Ammar naye kutokea Malaysia. Wa hadha Ali wa huwa min Amerika, na huyu ni Ali naye kutokea Ulaya, na kutokea Amerika. Wa hadha Abu Bakar wa huwa min al-Yunani, na huyu ni Abu Bakar naye kutokea Ugiriki. Hum min biladin mukhtalifatin, wao ni kutokea miji tofauti tofauti. Wa lughatuhum mukhtalifatun, na lugha zao ni zenye kutofautiana. Walwanuhum mukhtalifatun, na rangi zao ni zenye kutofautiana. Walakin dinukum wahidun,
Walakin
walakin dinuhum wahidun, lakini dini yao ni moja. Wa rabbuhum wahidun, na mola wao ni mmoja. Wa nabiyuhum wahidun, na mtume wao ni mmoja. Wa qiblatuhum wahidatun, na kibla chao ni kimoja. Hum muslimuna, wao ni Waislamu. Walmuslimuna ikhwatun, na Waislamu ni ndugu. Hadha mudarrisuna, huyu ni mwalimu wetu. Ismuhu Sheikhu Bilal, jina lake ni Mzee Bilal. Wa huwa min almadinati, naye ni kutokea Madina. Wa huwa rajulun salihun, naye ni mtu mwema. Nahnu nuhibbuhu kathira, sisi tunampenda yeye sana.
barakallahu fika wa zadakallahu hirsan wa jazakallahu khairan. Tayib, kwa hiyo anasema ajib anil as'ilati al-atiya, jibu maswali yafuatayo baada ya kuiona darasa ya 21 ambayo haina geni katika tuliyosoma katika kalimati. Kama kuwa ni maneno mageni basi ni majina, na majina haina tafsiri. Lakini cha muhimu ambacho unapata hapa kwenye darasa hii ni majina ambayo hayaingiwi na tanwini. Ameyataja kwa general, kwa ujumla, nayo ni kama kusema makatibu. Ameletea shakli alafu halina tanwini. Makatibu, liangalie makatibu kwenye kitabu, umeliona eh? Halina nini? Kwa hiyo neno lolote ukilitamka linafanana kama neno hilo, basi jua aliingiwe na tanwini. Kama mfano neno gani? Makatib, masajid, mafatihu. Tumeelewana eh? Neno lolote ukiona linafanana kama neno makatib, ukilitamka basi haliingiwi na tanwini. Tutakuja kuona mbele hapo katika darasa 22 insha Allah. Tayib. Kadhalika liangalie neno karasiyu. Neno karasiyu nalo pia haliingiwi na tanwini. Kwa maana hiyo Neno lolote unapoliona kwenye kitabu sura yake ni kama sura, tamko lake ukilitamka kama unavyolitamka neno karasiyu, basi pia neno kama hilo haliingiwi na nini? Na tanwini. Haya ni maneno mawili yaliyopatikana kwenye darasa hii ambayo hayaingiwi na tanwini. Jamu hiyo makatib ni jamu ya nini? Maktab. Na karasiyu ni jamu ya kursiyun. Mufradi yake inaingiwa na tanwini, kursiyun, au sivyo? Jamu yake haiingiwi na tanwini, karasiyu. Kadhalika maktabun inaingiwa na tanwini, lakini jamu yake makatib mamnu'un min as-sarf, haikubali, inazuiwa tanwini. Mmeshika maneno mawili eh? Hayo hayaingiwi na tanwini. Sababu mtakuja kuzijua huko mbeleni insha Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika aliposema fi faslina asharatu tullabi, katika darasa letu kuna wanafunzi 10. Lakini pia neno makatib ni jamu gani? Katika jamu tatu tulizozisoma, hiyo ni jamu gani? Jamu wa taksir. Ni jamu wa taksir. Anasema wa hum min biladin mukhtalifatin hadha Muhammadun. Muhammad inaingiwa na tanwini, si ndio? Inakubali kuingiwa na tanwini pale na kasra pia yakubali. Wa huwa min al-Yaban wa hadha Khalidun. Khalid kama tulivyosoma kwenye darasa za nyuma pia inaingiwa na nini? Tayib. Wa huwa min as-Sin wa hadha Ahmadu. Kuanzia hapo sasa chukua Ahmad ina tanwini au haina? Kwa hiyo haikubali Ahmad kuingiwa na tanwini. Wa hadha Ahmadu, sio wa hadha Ahmadun. Raaitu Ahmadan, marartu bi Ahmadin. Si sawa kusema hivyo. Sawa sawa, hadha Ahmadu, raaitu Ahmada, marartu bi Ahmada. Kwa hiyo majina ambayo hayakubali kuingiwa na tanwini sambamba na kuwa hayaingiwi na kasra. Umeelewana eh? Yaani huwezi yakatanguliwa na herufi ya jari. Hata tumeshazungumza, likitanguliwa na herufi ya jari jina ambalo haliingiwi na tanwini, likitanguliwa na herufi ya jari basi halijarishi kwa kasra, itajarishwa kwa nini? Kwa fatha. Fatha inakuwa niaba ya nini? Ya kasra. Wa hadha Ahmadu wa huwa min alhindi. Wa hadha Ibrahimu. Ibrahimu pia haingiwi na tanwini, na ikiwa haingiwi na tanwini, likikaa mahala pa kutiwa jari, jari yake itakuwa ni nini? Fatha. Fatha inakuwa niaba ya nini? Ya kasra. Kwa hiyo Ibrahim, sababu ni nini? Tutakuja kuziona insha Allah. Wa huwa min Ghana, na yeye anatokea wapi? Ghana eh? Ghana kwa maana ya Ghana. Na pia neno Ghana haliingiwi na tanwini kwa sababu lenyewe sio neno la Kiarabu. Tumeelewana eh? Wa hadha Ismailu wa huwa min Nigeria. Neno Ismailu na kadhalik haliingiwi na tanwini. Tupo jamani eh? Sababu ni nini? Tutakuja kuona. Tulisema nyuma kwamba neno likiwa haliingiwi na tanwini ghaliban kunakuwa na sababu ngapi? Neno lisilokubali kuingiwa na tanwini kunakuwa na sababu hizo mbili. Zipi hizo? Tutakuja kuziona, kuna haja kuzitaja sasa. Wa huwa min Nigeria, naye anatokea Nigeria. Kadhalika Nigeria haingii na tanwini kama vile Tanzania. Huwezi kusema Tanzanian, Nigerian, Tanzania, Nigeria, Libya, Kenya, Uganda. Wa hadha Yusufu wa huwa min Inkaltara. Yusuf pia haliingiwi na nini? Angalia majina hayo, haliingiwi na tanwini. Yusuf hata kwenye Qur'ani ukiliangalia halina tanwini. Kwa hiyo kama haliingiwi na tanwini, likikaa mahala pa kutiwa jari kwa kasra, kasra yake itakuwa ni nini? Kasra yake ni fataha yake, na fataha itakuwa niaba ya kasra.
Zingatia haya. Wa hadha na kadhalika neno Inkaltara, England. Inkaltara maana yake ni England, ni neno ambalo pia haliingiwi na tanwini. Sababu ni nini? Litakuja huko mbele insha Allah. Wa hadha Bayramu wa huwa min Turkia, na huyu ni Bayram, naye anatokea wapi? Turkia. Neno Bayram pia haliingiwi na nini? Na tanwini. Kadhalika neno gani? Turkia, Uturuki. Wa hadha Ammarun. Jamani, Ammar inaingiwa na tanwini au haingii? Tulivyosoma huko nyuma inaingiwa eh? Kwa hiyo Ammarun, wa hadha Ammarun wa huwa min Malaysia, Malaysia. Kwa hiyo neno Malaysia linaingiwa na tanwini au haliingiwi? La yaqbalu tanwin wala aljarra. Tayib, hum min biladi mukhtalifa. La, anasema wa hadha aliyun au aliyu, aliyun wa huwa min Amrika, naye anatokea wapi? Amerika. Wa hadha Abu Bakrin wa huwa min al-Yunan. Neno Amerika, Amrika maana yake ni Amerika, nalo pia haliingiwi na nini? Sababu ni nini? Itakuja eh? Wa hadha Abu Bakrin wa huwa min al-Yunan, na huyu ni Abu Bakar naye anatokea wapi? Yunani. Kusema hadha Yunaniyun, huyu ni Myunani, Mgiriki huyu. Hum min biladi mukhtalifatin wa lughatuhum mukhtalifatun wa alwanuhum mukhtalifatun walakin dinuhum wahidun wa nabiyuhum wahidun wa qiblatuhum wahidatun hum muslimuna wal muslimuna ikhwatun. Hadha mudarrisuna ismuhu Sheikh Bilalun. Bilal inaingiwa na tanwini eh? Bilalun, Bilalan, Bilalin wa huwa min almadina wa huwa rajulun salihun nahnu nuhibbuhu hubban jamma, nahnu nuhibbuhu kathira. Tayib, thumma baada dhalik, kisha baada ya hapo qal tamarin, ajibu anil as'ilati al-atiya, yajibu maswali yafuatayo. Aina hadhihi almadrasa, kam baban laha, amughlaqatun abwabuha al'an am maftuhatun, kam nafidhatan fi hadha alfasli, kam taliban fi hadha alfasli, akulluhum min baladin wahidin, min aina Abu Bakrin, min aina Ahmadu, min aina Yusufu, min aina Muhammadun. Sasa hapa majawabu yake yanatokana nini? Na darasa lenyewe, sio? Yaani una copy na kupaste. Kwa hiyo hakuna haja ya kuandika. Man mudarrisuhum, min aina huwa. Kadhalika anasema ba hadhi alama, alama yapata yutiki asaha amama aljumali sahiha, weka alama hiyo mbele ya sentensi zilizo sahihi. Wa hadhi alamata amama aljumal allati laysat sahiha, na alama hiyo ya khata weka mbele ya alama zilizokuwa si sahihi. Madrasati qaribatun min almatari, madrasati qaribatun min almatari, mbele yake unaweka tiki, sio? Kuna pia hapo unabidi uangalie nini darasa kama ilivyo, sio? Na sisi soma yetu sehemu kubwa tunasoma kwa kuelewa, hatuangalie elimu ndani ya kitabu. Laha thalathatu abwabin abwabuha mughlaqatun alana, makatibu tullabi kabiratun, maktabu almudarrisi kabirun, fi faslina 10 tullab, Ammar min al-Yunan, Bayram min Turkiya, Yusuf min Malaysia, mudarrisuna min al-Madina. Zoezi linalokuja ndio zoezi la kuandika sasa. Umeelewana eh? Nitaandika zoezi namba ngapi? Namba 3. Udhkuril bilad alwaridata, itaje miji iliyokuja fi darsi, katika darasa ulilolisoma hilo la 21. Kuna miji imekuja pale. Udhkuril bilad alwaridata, itaje miji iliyokuja fi darsi, katika darsa.
Min Asia, miji inayotokea bara la Asia, itaje, unaitaja hii biladu min Asia, unaitaja pale chini na bara la Asia. Wa Ifriqiya, na miji iliyotokana na bara la Afrika, unaitaja pale chini. Uruba, kadhalika na miji katika nini yopo Ulaya, eh? Unaitaja. Jamani, simesoma shule au? Haya ndio hayo sasa. Kwa hiyo anasema amekuwekea mifano. Kwa mfano albiladu allati fi Asia, miji ambayo ipo katika bara la Asia. Napiga kichwa chako cha habari mstari pale, alafu chini unaiorodhesha. Hii ni miji inayotokana na bara la Asia. Albiladu allati fi Ifriqiya, miji ambayo ipo ndani ya Afrika unaitaja pale chini. Albiladu allati fi Uruba, miji ambayo ipo Ulaya unaitaja pale chini, hata kama hujafika kote huko. Tumeelewana? Si masala ya kubuni tu kwamba huu unaona hii kwa Afrika. Muhimu kuvijua vitu kama hivyo, sio kwamba si muhimu. Pamoja kaburini uulizwe hivyo. Alkalimatu aljadida, maneno mapya. Almaktab jamuhu makatib. Alkursiyu jamuhu karasiyu. Allaunu jamuhu alwanu, ni rangi nyingi eh? Alqiblatu qibla. Dhaka sawa sawa na kusema dhalika. Kadhalika kuna walakin, kwa kuungia baina ya sentence mbili, walakin na lakini. Walakin maana yake na lakini. Kwa hapo tutafanya zoezi namba ngapi? Namba 3 eh? Ad-darsu thani wal 20, somo la 22. Ad-darsu thani wal 20, somo la 22. Hamidun tabibun, maana yake nini jamani? Hamidi ni daktari. Zaujatuhu mudarrisatun, mkewe ni nani? Ni mwalimu. Twende sambamba eh? Ismuha Aminatu, jina lake. Hamidun lahu arba'atu abna'in. Aha. Hamidi ana watoto wa kiume wanne. Hum, wao. Aha. Hamzatu wa Uthmanu wa Ahmadu wa Ibrahimu. Angalia majina aliyoorodhesha hapo, ni majina ambayo hayaingiwi na nini? Na tanwini. Alafu anasema Ahmadu wa Hamzatu talibani. Ahmad na Hamza ni kina nani hao? Wanafunzi wangapi? Wawili. Ahmadu talibun mujtahidun wa Hamzatu talibun kaslanu. Maana yake nini? Ahmad ni mwanafunzi mwenye kujitahidi na Hamza ni mwanafunzi mvivu. Hebu angalia neno Hamza haliingiwi na tanwini, neno Uthmanu haliingiwi na tanwini, neno Ahmadu haliingiwi na tanwini, Ibrahimu haliingiwi na tanwini, bali na neno kaslan halikubali pia nini? Idhan, kwa maana hiyo basi majina haya tuliyosoma hapa yakitanguliwa na harfu jar au yakiwa mudhafun ilaihi, je, yatajarishwa kwa kasra? La, hapana. Yakitanguliwa na herufi ya jari au yakiwa mudhafun ilaihi yatajarishwa kwa nini? Kwa fatha. Fatha inakuwa niaba ya nini? Ya kasra. Tayib, barakallahu fikum. Qala Yusufu, huwezi ukasema qala Yusufun. Umeelewana eh? Maudhui yetu almamnu. Kwa hiyo maneno mengi yanayataja yasiyokubali tanwini. Qala Yusufu, sio qala Yusufun. Amesema Yusuf, indi khamsat aqlamin, ninazo kalamu ngapi? Khamsatu aqlamun, aqlami, aqlami, ninazo kalamu tano. Hadha qalamu qalamun, alafu ahmaru. Zingatia hapo, Hadha qalamun inaingia tanwini eh? Alafu ahmaru, hiyo haingii na tanwini, kama ile ahmadu. Ala, kumbe neno ama jina iliyokuwa ukilitamka unatamka kama vile fi'il mudhari adhahabu. Neno lolote ambalo ukilitamka unalitamka kama vile fi'il, kama vile adhahabu, haliingii na tanwini. Zingatia, neno lolote ukilitamka jina, iwe ni jina, iwe ni sifa, sio? Ukilitamka kama vile unasema adhahabu, kama neno gani? Ahmadu. Kama neno gani? Ahmaru. Ahmaru kama adhahabu jamani. Basi jina hilo haliingii na tanwini. Tena zingatia vizuri hapo. Hadirun mawjudun. Tayeb, wa hadha qalamun azraqu. Unaona? Kama vile adhahabu. Wengine watakuwa hawajanielewa. Sio kwamba adhahabu ndio haingii na sizungumzii adhabu. Adhabu ni fi'il mudari. Lakini kuna maneno ukiyatamka unayatamka kama unasema adhahabu, ahmaru, af'alu, ashrabu, kama vile ashrabu, af'alu, adhhab. Kwa hiyo kuna majina yanafanana na maneno hayo. Kama neno gani? Ahmadu, ahmaru, nyekundu eh. Wa hadha qalamun azraqu, si azraqun. Na hii ni kalamu rangi gani ya azraqu? Blue. Azraqu bila tanwini, rangi ya blue. Wa hadha qalamun akhdaru, haingii na tanwini kwa sababu unapoitamka yani imefanana na kitendo, si ndio? Wa hadha qalamun akhdaru, na hii ni kalamu ya akhdaru. Nini maana yake? Kijani. Wa hadha qalamun aswadu, na hii ni kalamu nyeusi. Wa hadha qalamun asfaru, na hii ni kalamu ya njano. Qalat Zainabu, Zainabu pia ni katika mamnu min asarf, kwa sababu ni jina la alam alafu la mwanamke. Qalat Zainabu, amesema Zainabu, indi manadilu kathiratun. Angalia neno manadilu lina tanwini au halina? Halina. Manadilu. Ala, kumbe neno lolote ukilisoma unalisoma kama vile manadilu, halingii na tanwini. Mafatihu halingii na tanwini. Maswabihu halingii na tanwini. Inna zayyana as-samaa dunya. Anasemaje katika suratu nini? Suratul Mulk. Kuna suratul Mulk na suratu Safat. Kabla bimasabih, nyuma yake anaanzaje? Nasema wajalna rujuma lishayatin. Sema kwenye Mulk, acha Safat. Acha Safat, sema Mulk kwa sababu watu wengi wanaijua. Jamani, tabaraka mjahifadhi. Naam Yusuf. Naam.
Zayyana
Mani shakuwa ikhtibari tayari. Aha.
إنا زينا السماء الدنيا بمصابيح، إنا زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين.
Inaanzaje? Inna zayyana as-samaa dunya bimasabiha. Iko hivyo hiyo? Au mnachanganya? Ayatu mutashabihatun fil alfaz. Katika Safat na katika Mlam. Wala qad tayyib. Zile ayatu mutashabihat lazima zile majaliwa quwwatul hifdhi. Hifdhi ya mtu ile nguvu yake inatazamwa pale kwenye ayatu mutashabihat fil alfaz. Kuna aya zinafanana kwenye matamshi. Walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimaswabi. Ba ile ni katika harfu jarri bi, au sivyo? Kweli bidii bimaswabihi, lakini unasema bimaswabiha, kama vile manadil, maswabih, mafatih. Kumbe neno lolote ambalo ukilitamka mnaitamka kama neno maswabih au manadil, mafail, basi neno hilo haliingii na tanwini.
Kwa hiyo ndio maana yakaja bimaswabiha. Kwa nini? Jamu taksiri hiyo, ha? Jamu ya misbah, taa. Allah jalla wa ala amezipamba mbingu kwa mataa. Ha? Miongoni mwa hikam za kuumbwa nyota na kuweka mbinguni, moja yake ni at-tazyinu lis-samaa, ni kuipamba mbingu. Tayib. Qalat Fatimatu, asma qalat Zainabu indi manadilu kathiratun hadha abyadu. Haingine na tanwini abyadu, eh? Hii nyeupe nina mindili nyingi. Mindili zinajulikana jamani. Manadil ni jamu ya neno mindil. Wa hadha asfaru, hadha abyadu, hii ni nyeupe. Wa hadha asfaru, na hii ni ya njano. Wa hadha ahmaru, na hii ni nyekundu. Wa hadha azraqu, na hii ni ya blue, bila ya tanwini. Qalat laha Fatimatu, Fatima amemwambia Zainab. Qalat laha Fatima, ay qalat Fatimatu li Zainab. Jamani, li Zainabin, li Zainabu. Qalat Fatimatu li Zainabu, li Zainaba au li Zainabin. Ha? Lam ni harfu jari kama fi au ala au ila. Li Zainaba, sio? Tayib. Qalat laha Fatima a'indaka mindilun akhdaru, una mindili ya kijani? Qalat, akasema Zainab, la, hapana. Ma indi mindilun akhdaru, sina mindili ya kijani. Leso ile mnaita leso, kachifu, sijui kitu gani. Qala Talhatu. Kwa nini imekuwa qala Talhatu, haikuwa qalat Talhatu, wakati jina lenyewe ni la kike, lina ta marbuta? Jina la mwanamume lafdhi ni ya kike, au sivyo? Tayib. Qala Talhatu indi mafatihu. Angalia, mafatihu sio mafatihun. Mafatihu kathiratun. Hadha miftahu alghurfati, tunazo, ninazo funguo nyingi. Hii ni funguo ya chumba. Wa hadha miftahu alhaqiba, na hii ni funguo ya haqiba ya nini? Ya begi. Wa hadha miftahu sayarati, na hii ni funguo ya gari. Qala Sufyanu, amesema Sufyan. Angalia majina hayo. Sufyan mamnuu, kwa maana imezuiwa kuingiwa na tanwini. Mamnuu min asarf bimaana tanwin, sarfu. Ha? Fi baladina masajidu wa madarisu kathiratun. Angalia kazi hiyo. Fi baladina masajidu sio masajidun, wa madarisun hapana. Fi baladina masajidu wa madarisu kathiratun. Tupo sawia jamani, eh? Katika mji wetu kuna misikiti. Masajidu ni jamu ya neno gani? Masjid. Na madaris ni mufradi wa neno gani? Madrasatun. Kwa hiyo mufradi zao zinaingiwa na tanwini. Wa fanadiqu ni jamu ya neno gani? Funduq. Fundukun au funduq? Funduq, eh? Kwa hiyo funduku inaingiwa na tanwini. Lakini fanadiq haingii na fanadiqu mahoteli, kama kuna jamu mahoteli au ni hoteli. Na jamu nyingine tuanzia na ma kwa Kiswahili. Kiswahili kile cha kisichokuwa rasmi. Wa fanadiqu qalilatun, na hoteli chache. Ahaulai atibau, angalia neno gani? Atibba haliingiwi na tanwini, kama vile neno ashidda, ashiddau ala alkuffari aliingiwi na tanwini. Kwa sababu gani? Sababu zitakuja, eh? Muda unaenda lakini. La hum mudarrisun, hapana, sema hawa ni madaktari.
Je, hawa ni madaktari? La, hapana. Hum mudarrisun, wao ni walimu. Wa hum ulamau. Shuf kalima ulama, shuf, tazama neno ulama. Ulama haikuingiwa na tanwini. Ulamau kibaru. Sasa hapo kaeta kachanganya kwa mseto wa majina, lakini darasa ya 22 yale darasa hii mbele huko ameyapangilia maudhui sasa kamili, anasema kule alikuletea upate kuyazoea. Sasa hapa yatazame alivyoyapanga. Almamnuu min as-sarf. Sasa akili yako irudi darasani, kama ilikuwa haiko itulie vizuri. Majina yasiyoingiwa na tanwini, fahimta? Almamnuu min as-sarfi. As-sarf maana ايش? At-tanwin. Majina yanayozuiwa kuingiwa na tanwini. Tumesema kwamba kama jina haliingiwi na tanwini, na kariri tena kwa mara nyingine na mara nyingine tena, na jina ambalo haliingiwi na tanwini likikaa mahala pa kutiwa jari, kwa maana ima limetanguliwa na moja katika herufi za jari au limekuwa ni mudhafun ilaihi, jari yake itakuwa ni nini? Na kariri sana hiyo, kama wa an Aishata, au sivyo? Kingine nitakisema mwishoni. Al-anwa'u al-atiyatu, sampuli zifuatazo. Al-anwa'u al-atiyatu, aina zifuatazo, min al-asma'i, katika miongoni mwa majina, mamnu'atu min as-sarf, ni sampuli zinazozuiwa kuingiwa na tanwini. Hapa kuna sampuli ngapi hapo kwa mujibu wa kitabu alivyoorodhesha kwa namba? Sampuli ngapi hizo? Sita. Sittu anwa'in au sittatu anwa'in? Haya sasa idadi hiyo. Sittu anwa'in au sittatu anwa'in? Naam? Sittatu anwa'in. Kwa nini isiwe sittu anwa'in? Madodo mudhakkar. Anwa' si mutaksiri hiyo. Si ndio madodo yenyewe hiyo. Asili ya mufrad. Mufrad nao annao aina mudhakkar, ya? Kwa hiyo idadi yake inakuja muannath. Nau'un. Kwa hiyo wanasema sitatu anwa'. Tayib. Al-anwa'u al-atiyatu min al-asma'i, sampuli zifuatazo zinazotokana na majina, sampuli hizo mamnu'atun, kwa maana zenye kuzuiwa. Kuzuiwa na nini? Minasarfi, kuzuiwa na tanwini. Tayib. Zainabu, Maryamu, Fatimatu. Nisema watu wa vizuri eh? Aishatu, Makkatu, Juddatu. Yasomeni hayo majina eh? Zainabu. Aha. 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 Rudieni tena. Aha. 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 Rudieni tena. Mhm. Aha. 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 Tayib, majina haya ni miorodha ya majina yasiyoingiwa na tanwini. Sababu ni nini? Kule sikutaja sababu, lakini hapa nitataja japokuwa kwa uchache. Kaorodhesha namba moja, Zainabu, Fatimatu, Maryamu, Fatimatu, Aishatu, Makkatu, Juddatu. Sababu ya kwanza ni majina maalumu, proper noun. Kwa wale waliosoma lugha ya Kiingereza, eh? Proper noun ni majina maalumu. Kwa lugha ya Kiarabu wanaita alam. Wanaitaje? Alam. Maana kuna alamu ya watu, majina ambayo huitiwa watu. Kuna alam ya miji, majina ambayo huitiwa miji. Umeelewa eh? Inaitwa proper au alam. Hii ni sababu ya kwanza. Kama mnakumbuka nyuma tulisema kila jina moja ambalo halikubali kuingiwa na tanwini Ghaliban, mara nyingi linakuwa na sababu ngapi? Jamani, mshasahau ngapi? Mbili. Kwa hiyo sababu ya kwanza kabisa kuu kwenye majina ya watu ni alam, yani majina maarufu kwamba ni alam. Na hiyo sababu ya kwanza. Haya majina ni maarufu haya kwa sababu huitiwa kwa majina hayo watu au huitiwa miji. Kwa mfano neno Zainabu ni jina la nani? La mtu au la kitu? La mtu. Maryamu ni la mtu. Fatimatu la mtu maalumu. Aishatu mtu maalumu. Makkatu si la mtu, sasa ni la sehemu tena maalumu inajulikana. Na Juda ni Jida hiyo. Umeelewa? Juda kwa maana nini? Jida. Mpaka mwisho pata hapo eh. Sababu hiyo moja. Sababu ya pili ya majina ni ya wanawake. Kumbe majina wanayoitiwa watu yakiwa ni ya wanawake yanakuwa hayaingiwi na tanwini, au majina maalumu ya miji yakiwa ni ya kike pia hayaingiwi na tanwini. Ndio maana hapa kuna Makkatu, ni jina ambalo taa marbuta kuonyesha jina la nini? La kike. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni proper, jina maarufu, si ndio? Sababu ya pili ni jina la nini? La kike, sababu na taa marbuta. Lakini sio kila neno au jina liliyokuwa na taa marbuta kwamba haliingii na tanwini, kama vile saburatun, au sio? Nilisema tu na hapana. Kwani saburatun ni jina maalum? Ni ubao wa kuandikia ambao ni wowote ule haujulikani. Lakini Maka ziko ngapi? Tanzania ziko ngapi? Kenya ziko ngapi? Uganda ziko ngapi? Kwa maana hivi vitu maalumu. Lakini saburatun hauko mmoja. Kwa hiyo usije ukasema mbona kuna taa marbuta. Hapana, hili sio jina maarufu. Umeelewana eh? Inaweza pia likawa lina umaarufu kidogo, lakini si umaarufu wa proper noun wa alam. Ikiingiwa na al, inaweza likawa maarufu, lakini umaarufu wake tofauti na nini? Na ile alam tuliyoisema. Maana kuna tofauti kati ya proper na kati ya definite noun and indefinite noun. Kuna jina ambalo nakra wa maarifa. Sasa kuna tofauti kati ya maarifa na alam. Haya ni mengine yanakuja huko mbele insha Allah. Tayib. Kundi la pili. Kwa hiyo kundi la kwanza ni majina maalumu ya kike. Sababu ngapi hizo? Majina maalumu alafu ni ya nini? Ima ya kike kwa maana huitiwa wanawake, au ya kike kwa maana majina ya nini? Ya miji. Hili kundi la kwanza. Umeelewa? Ndio nahau hiyo, sio sisubiri kwamba tutakuja kusoma huko mbele. Kundi la pili, soma maneno hayo. Aha. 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 Rudia tena. Aha. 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 Rudia tena. Mhm. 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 Haya majina pia ni katika majina yasiyoingiwa na nini? Na tanwini. Majina haya ni kinyume cha majina ya hapo juu kwa mtu mwenye kuelewa, sio? Kwa sababu majina ya juu huitiwa kina nani? Wanawake. Nayo lakini majina maalumu. Na majina ya chini ni majina maalumu ya wanaume, lakini yana matamshi ya nini? Sababu mbili hizo. Ile umaalumu uko pale pale, ni majina maalumu, sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni majina ambayo yana matamshi ya nini? Ya kike. Kwa hiyo inakuwa yana taa marbuta mwisho wake, pamoja kuwa ni ya wanaume. Kwa hiyo hizo ni sababu mbili, hata ingia na tanwini. Sababu kilichozuia kuingia na tanwini kwa sababu gani? Kwanza ni alam, jina la alam maarufu. Pili ni at-ta'anis. Si mnaelewa? At-ta'anis. Kwa hiyo uweze ukasema dhahabtu ila Hamzati, sawa hiyo? Kusema dhahabtu ila Hamzati sawa sawa ni kusemaje? Dhahabtu ila Hamzata. Limadha? Lianna Hamzata ismun mamnuun min as-sarfi, kwa sababu neno Hamza ni jina lisilo Kubali kuingiwa na tanwini. Mal mani'u lahu min as-sarfi, swali naulizwa hilo eh? Mal mani'u lahu min as-sarfi, ni kitu gani kilichozuia kuingia na tanwini jina hili? Swali hilo eh? Mal mani'u lahu min as-sarfi, si umesema aliingiwa na tanwini? Sasa mtu wamuuliza mal mani'u lahu mina sarfi. Naweka hapo tatu hizo alama eh. Kipi ma nini almaniu kilichozuia lahu kwenye jina hilo mina sarfi, kutokana na kuingiwa na tanwini, kitu gani? Ndio unataja zile sababu sasa. Hili jina haliingiwi na tanwini, pia haliingiwi na kasra na jari ya kasra. Kwa sababu gani? Kwa mfano hapa majina ya mwanzo hapa, namba moja utasemaje? Namba moja Zainab, Maryam, Fatima, Aisha, Maka, Judda, utasema alalamia, alalamiyatu maa at-ta'anis. Sababu ngapi hizo? Sababu mbili, sio? Ni jina yenyewe ni alam. Zainab, Maryam, Fatima, Aisha, Maka, Judda ni alam. Sababu ya kwanza. Sababu ya pili taanith, na taanith iko wazi kwenye Zainabu, taanith yake imejificha kwani? Zainab iko wazi, Maryam iko wazi, Fatima iko wazi, Aisha iko wazi, Makka na Juda iko wazi kwa tau marbuta. Tupo hapo mashekhe? Maana wala la? Maana. Tayib, Hamzatu, Usamatu, Muawiyatu. Kadhalika wanasema haya ni katika majina mamnun min asarfi. Ya swali letu linasemaje? Wewe ushasema Hamzatu ni mamnun min asarfi, mtu anakuulizaje? Mal mani'u lahu min asarfi, ni kipi kilichozuia kuingia tanwini hapa au kuingia kasra penye sehemu ya kasra, kitu gani? Jawabu yake utamjibu hivi kwenye Usama na Hamza na Muawiya na Talha kama hilo, alalamiyatu ma ta'nith. Haya majina haya Hamza, Usama, Muawiya na Talha, majina yenyewe ni ya nini? Alam, majina maarufu popa. Moja, mbili, matamshi yenyewe ni ya nini? Ya kike. Umeelewana eh? Hilo ni grupu namba moja ambayo limegawanyika katika sehemu mbili. Grupu namba moja limegawanyika kwenye sehemu ngapi? Mbili. Tatu, soma maneno hayo, soma soma, twende, muda unaenda. Naam, Uthman. Tayib, tena tena. Haya, sasa haya pia nayo mamnuun min as-sarfi, na yamefanana hapo: Uthman, Affan, Sufyan, Marwan, Nu'man. Haya ukiangalia hizi ni sifa au ni majina ya watu? Hizi ni sifa au ni majina ya watu? Majina ya watu eh? Uthman ni jina la mtu, Affan ni jina la mtu, Sufyan ni jina la mtu, Marwan jina la mtu na Nu'man. Kwa hiyo haya majina hayaingiwi na nini? Na tanwini. Sababu pia ni mbili, malmani'u lahu min as-sarfi. Kipi kinachozuia kuingia tanwini majina haya? Tunasema ya kwanza, hii group namba mbili eh? Group namba mbili. Maana yake group namba moja kaligawanya katika sehemu ya kwanza na namba mbili, sio?
Kwa hiyo yote ni kwa group moja ile. Alalamiyatu ma tanith. Namba moja na namba mbili yote alalamiyatu ma tanith. Kwa hiyo namba tatu anasema Uthman, Affan, Sufyan, Marwan, Nu'man, ambayo sasa tunaifanya kuwa ni namba mbili. Mal mani'u lahu min as-sarfi. Tuko pale pale. Al nasomaje hiyo? Alalamiyatu ma ziyadati al-alifi, sio al-alf. Al-alf inakuwa ni 1000. Kwa hiyo lamu ite kasra. Al-alif wa ish wa nun. Zingatia sana hii. Kwa hiyo Uthman, Affan, Sufyan, Marwan, Nu'man mamnu min as-sarf. Mal mani'u lahu min as-sarfi? Al-alamia. Kwanza yenyewe ni alamia, ni majina maarufu na yametangaa huitiwa watu, si ndio? Mbili, sababu ya pili, pamoja na ziada ya alif na nini? Ala, kumbe majina ambayo huitiwa watu au majina ambayo huitiwa kwa majina hayo miji mikubwa mikubwa, yakiwa mwisho yana ziada ya alif na nuni ambayo ni majina maalumu, itakuwa hiyo ni sababu ya kutokuingiwa na tanwini. Sababu ngapi hizo? Mbili. Ayuha nas, wengine wamekazana kuandika hivi, mnayasikiliza maneno nayazungumza? Naeleweni. Uthman, Affan, Sufyan, Marwan, Nu'man, kullun mamnu' min as-sarf. Kila moja hapa ni mamnu' min as-sarf. Mal mani'u lahu min as-sarfi? Al-alamiyatu ma ziyadati al-alif wan nun, si ndio? Haya ni majina maalum. Sasa kuna mara nyingine sifa zake pia zinakuja kama mfano kama hivyo sifa. Kwa mfano, hebu soma hiyo baa hapo. Aha. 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 Rudia tena. Aha. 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 Rudia tena. Aha. Aha. Tayib, kwa hiyo neno kaslan, jamaan, atshan, shabe, sio Shaaban, shabe. Shaaban itakuwa inaingia pale juu eh? Shaaban, Ramadhan, zote zinakuwa zinaingia kwenye sehemu ya kwanza hii. Majina maalumu ya vitu fulani eh? Haya ingine tanwini. Na ndio maana pale ikawa kwenye sura Baqara kule shaharu Ramadhana, haikuwa shaharu, si mudhafu na mudhafu ilayhi, mwezi wa Ramadhani, shaharu Ramadhani, la sawa sawa ni shaharu Ramadhana. Kwa nini? Kwa sababu Ramadhan mamnu min as-sarf wal mani wala min as-sarf al-alamiyatu ma'a ziyadati al-alif wal. Kwa hiyo mudhafu ilaihi yule hata tiwa jari ya kasra, kasra yake itakuwa ni shahru Ramadhana, mwezi wa Ramadhani. Sasa hapa tupo katika upande wa zile sifa. Kaslan, hilo sio jina ambalo mtu huitiwa, hiyo ni sifa ya mtu, mvivu, au sivyo? Jamaan ni nani huyo jamaan? Mwenye njaa. Au kuna mtu anaitwa jamaan? Hakuna. Atushan ni nani huyo? Mwenye kiu. Shabaan kinyume cha nini? Cha jamaan. Jamaan mwenye njaa, shabaan mwenye shibe, kashiba. Mal'an, mal'an, mal'anu. Mal'anu maana yake nini? Kitu kilichofanyaje? Kilichojaa. Mal'anu, mal'anu. Mmegundua nini hapo? Majina haya ni kama ya hapo juu, isipokuwa yanatofautiana sehemu fulani. Ama kwenye ziada ya alif na nuni yanafanana, lakini katika upande wa sababu tofauti. Hii itakuwa grupu namba 3 eh? Hapa tulisema kwenye Uthman, Affan, Sufyan, Marwan, sababu ya kuto kuingia tanwini ni nini? Alalamiyatu maa Kwa hiyo hapa kwenye kasilani hii si alam, si majina ya vitu maalumu, ni sifa hizi ambayo kila mmoja anaweza akawa nayo. Kwa hiyo hataita alalamia, tutaita al wasfia, sifa hiyo alwasfiyatu. Alafu maana yake nini hiyo? Maana yake ni alwasfiyatu maa ziyadati alif wan nun. Kumbe hapa sababu ya kutungiwa na tanwini ni kuwa majina yenyewe ni wasfia pamoja na ziada ya alif na nini na nuni. Hili somo la mbali, ndio maana akaliweka kwenye kitabu mwishoni. Hivi angeliweka kwenye mwanzo mngelielewa? Hapo ingelielewa, sababu dhalika fadlullahi utihi man yasha wallahu dhul fadlil adhim. Tayib. Grupu namba 4 anasema Ahmadu, Anwaru, Akbaru, As'adu. Achana hiyo Akbaru na As'adu, ichukue ino Ahmad na Anwar. Ahmad na Anwar. Nishazungumza hapa, neno lolote au jina lolote ukilitamka unatamka kama vile fi'il mudhari adhhab au af'al, sio? Pia haingiwi na nini? Na tanwini. Silizungumza au sikuzungumza hapa? Neno lolote ambalo ukilitamka unavyotamka ni kama neno gani? Adhhabu au af'alu. Na ndivyo lilivyokuwa neno gani? Ahmadu. Ahmad inaweza nikawa jina au inaweza kuwa kitendo. Ahmadu kwa maana ya Ahmad, ukisema Ahmadullah Taala, namshukuru Allah, namsifia Allah, kitendo hicho tayari. Kwa hiyo kumbe neno Ahmad na maneno mengine yanayofanana Ahmad, yanayofanana neno Ahmad, si ndio? Yote hayaingii na tanwini, kwa sababu ule mzani wake ukuipima unaona kama vile ni mzani wa fi'lun mudari. Mzani ukiangalia kama vile ni fi'l mudari, kama vile unasema adhhab au af'al. Umeelewana eh? Kwa hiyo Ahmad na Anwar haya ni majina ya watu. Mtu anaweza akawa anaitwa Anwar, Ahmad. Ama Akbar, Asad, hizi ni sifa hizi. Tutazingiza hapo kwenye sehemu ba. Akbar. Au ni mtu anaitwa Akbar? Yupo? Haya, kama yupo sawa. Na Asad pia tuyafanye majina ya watu. Tayib. Lakini inawezekana majina ya watu, mengine inaweza kuwa sifa za watu. Akbar mkubwa sana. Hadha kabirun wa hadha akbaru minhu. Tumeisoma hiyo eh. Hadha Said, huyu ni mtukufu, wa hadha Asad. Lakini pia inawezekana majina, tukijalia kwamba ni majina ya watu yako katika mzani wa kitendo cha afalu au adhahabu. Kwa hiyo sababu itakuwa ni nini hapa? Kwanza ni majina maalumu alalamia, alafu maa wazni alfi'li. Namba 4 hiyo yatakuwa ni majina ya nini? Alalamia maa wazni alfi'li, eh? Kwa sababu kitamko kama vile utamka fi'il mudhari, kwa hiyo hayaingii na tanwini. Pia katika hiyo alalamia kuna sifa yake. Kuna sifa hizo ukizitamka ni kama vile unatamka fi'lun mudhari, kama sifa ya abyadu, abyadu nyeupe sana, aswadu, ahmaru, asfaru, akhdaru, azraq. Haya yaingiwi na tanwini. Sababu ya kutokuingiwa na tanwini ni nini jamani? Sababu ya kutokuingiwa na tanwini ni alwasfia. Si sifa hizi? Hizi ni sifa kwa alwasfia. Ndio abyadu ni kama kitendo cha mudhari, eh? Adhhabu unavyoitamka abyadu ni kama adhhabu au af'al. Kwa hiyo alwasfia ma'a wazni alfi'li. Mshachoka eh? Twende, tunaendelea. Tumemaliza hapo.
Someni ya majina yanayofuata. William, aha. Eduardo, aha. London, aha. Nini hiyo? Paris, thumma Pakistan, thumma Baghdad, thumma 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 thumma. Nukta ngapi hiyo? Tunataka tuingie ya sita eh? Tayib. Haya pia yengine ya tanwini, lakini sababu yake ni nyepesi. Ni alamia ma'al ujuma, ni majina ya alami lakini siyo ya Kiarabu. Alalamiyatu ma'al ujuma. Umeelewa eh? Haya majina yote yaliyotajwa hapa, William, Eduardo, Edwardi, Eduardo, London, Paris, Pakistan, Baghdad, Ibrahim, Ismail, Ishaq, Yaqub, Yunus, Yusuf, kulluha asma'un ghairu arabiyatin, ay asma'un ajamiyya. Majina yote ni majina ya nini? Ya Kiajemi, si majina ya Kiarabu. Tupo wote jamani? Haya majina yote sio majina ya nini? Ya Kiajemi, sio majina ya Kiarabu bali ni majina ya. Kwa hiyo sababu ya kutokuingiwa na tanwini majina haya ni kitu gani? Na ndio kila siku yanatuzunguka katika kusoma kwetu eh? Haya majina kwenye Qur'ani yapo baadhi yake kama hilo Ismail, Ishaq, Yaqub, Yunus, Yusuf, Ibrahim, bali mengine tutasoma kwenye vitabu mbalimbali. Kwa hiyo yanapokuwa yamekaa mahala pa jarri, ima kwa harfi ya jarri au mudhafun ilayhi, hayataingiwa na nini? Na tanwini. Pia hayataingiwa na kasra yake itakuwa ni nini? Fatha. Niaba ya nini? Tupo wote au niko peke yangu? Tupo pamoja eh? Barakallahu fikum. Haya, tukiingia grupu ya nyingine ya saba, aghnia, asdiqa, aqwiya, atibba. Haya majina hayaingiwi na tanwini. Kadhalika fuqara, wuzara, zumala, ulama, majina hayo pia hayaingiwi na tanwini. Kadhalika masajid, madaris, fanadiq, makatib na daqaiq pia hayaingiwi na tanwini. Manadil, mafatih, fanajin, karasi, yote sababu yake ni hiyo moja. Kwani jamu gani hizi zote ukiziangalia? Mudhakkar salim au muannath salim? Tayib, jamu gani? Jamu wa taksiri eh? Sasa hapo sababu yake ya kutokuingia na tanwini ni hii moja. Kwa hiyo sababu moja ambayo ndio kubwa itashika nafasi zote za sababu mbili. Ndio maana mwanzo nilitanguliza maneno yangu nikasema kwamba ghaliban, mara nyingi majina yasiyoingiwa na tanwini yanakuwa na sababu ngapi? Mbili. Nilisema mara nyingi, sio? Ina mara chache yanakuwa na sababu, lakini wanasema ile sababu moja inashika nafasi ya sababu ngapi? Mbili. Sababu moja yenyewe hapa ni ipi? Sighatu, sema sighatu muntaha aljumu'. Inaitwa hivi sigha. Sighatu muntaha aljumu', yani maana yake sigha, maana yake tamko. Hii si jamu taksiri, kwa hiyo inaitwa sigha hivyo ilivyokaa, inaitwa sighatu muntaha aljumu', ni tamko la jamu za mwisho. Ni jamu ya, hakuna jamu baada ya hapo. Kwa Kwamba hapa labda ukasema mafatihu, ukazoa tena ukasema mafatihat, ukazidisha baada ya hapo. Ndio muntaha hapo. Jamu hapo ya taksiri hapo itakuwa iko wapi? Ndio mwisho wake. Au manadilu ukasema manadilatu. Hapo ndio mwisho, muntaha. Tumeelewana eh? Haiendelei tena jamu nyingine hapo. Kwa hiyo vipengele vyote vinne alivyovitaja hapa, sababu yake ni ngapi? Ni ngapi sababu zake? Sababu ya kuingiwa na tanwini ni sababu moja, nayo ni ipi? Sighatu muntaha aljumu. Tupo wote hapo eh? Haya. Tumesoma nukta ngapi hapa? Majina ya singa na tanwini yako kwenye sehemu ngapi? 7. Bado sehemu mbili ya kuzitaja mwenye kitabu hiki. Si kwa nini? Tutakuja kuzitaja mara nyingine. Umeelewana eh? Lakini ziko alalamiyatu ma'al adli, alwasfiyatu ma'al adli. Kwa hiyo tuache hivyo kama alivyotaja mwenyewe. Tutakuja kuzitaja katika wakati mwingine insha Allah. Tabaraka dhul jalal wal ikram. Iqra al-kalimati al-atiyata waktubuha ma'a dhabti awakhiriha. Soma maneno yafuatayo na uyaandike pamoja na kuidhibiti miisho yake. Hapa uandike, usisome. Hili nalo ni zoezi lingine. Unakumbuka zoezi letu kule? Kuna zoezi moja kule, sio? Na hili hapa itakuwa la ngapi? La pili, sio? Liandike hilo kwa kutia shakili mwisho. Muhammadun, Khalidun, Maryamun, Fatimatun, Abbasun, Hamzatun, Masajidun, Kutubun, Aqlamun, Manadilun, Buyutun, Zumalaun, Landanun, Sufyanun, Hamidun, Ahmadun, Ibrahimun, Makkatun, Zainabun, Asdiqaun, Mudarrisatun, Mahmudun, Baghdadun, Jamilun, Kabirun, Akbarun, Mujtahidun, Tawilun, Kaslanun, Tullabun, Fuqaraun, Aliyun, Pakistanun, Ammarun, Sayyaratun, Ahmarun, Ismailun, Barisun, Babun, Qalamun, Madarisun, Juddatun, Mafatihun, Madrasatun, Mal'anun, Makatibun, Qaribun, Usamatun. Sasa wewe katie shakli unavyojua wewe kwa mujibu ulivyosoma kwenye darasa, si ndio? Hakutaka kukupa kazi nzito kwamba ubainishe sijui alalamia sijui kitu gani. Haya kama hujaelewa yaache hapa hapa, lakini hata ujue tu majina hayo yaingiwe na tanwini na haya yanaingiwa na tanwini. Lakini ukielewa ni vizuri zaidi. Sababu kuna masomo ya nahwu, ukija kwenye masomo ya nahwu unateremka namna hii. Wasikia raha kabisa. Mwenye raha mustarih, eh? Yani raha ya mwenye kupumzika. Alkalimatu aljadida, maneno mapya. Alfinjan, finjan maana yake nini? Finjan maana yake kub. Kub nini kub? Ni kub au cup. Kikombe hicho. Fanajinun. Fanajin, haingii na tanwini hiyo. Fanajin. Sighatu muntaha aljumu, fanajin. Hakuna fanajinat. Hapo ndio mwisho fanajin. Almadrasa, madaris, almasjid, masajid. Aldaqiqa, jamu yake daqaiq. Daqaiq itakuwa ni sighatu muntaha aljumua, haingii na tanwini pia. Qal, qalat, almindil, manadil, almiftah, mafatih, abyad, ahmar, akhdar, aswad, azraq, asfar. Hitimisho. الدرس الثالث والعشرون. المدرس: من أنت يا أخي؟ أحمد: أنا طالب جديد. المدرس: ما اسمك؟ أحمد: اسمي أحمد. المدرس: من أين أنت؟ أحمد: أنا من باكستان. من باكستان سو أو من باكستاني. لماذا يا أخي؟ ممنوع من الصرف. ما المانع ولا من الصرف من باكستان؟ من يجيب؟ نعم يا أبا عينة. نعم، العالمية والعجمة. طيب، kwa sababu jina la Kiarabu au maazira alif wa nun مع العجمة، مع العجمة la Kiajemi. طيب، Almudarris indi sab'atu dafatira. Shuf dafatira. Indi sab'atu dafatira. Sasa tulisema kwamba idadi ya kuanzia 3 mpaka 10 maadudi anakuwa ni jamu alafu majrur, sio? Mbona imekuwa dafatira? Kwa nini? Man yaarif? Naam.
Ni jamu taksiri ambapo
Sigha muntaha aljumua. Naam ya ukhayya, barakallahu fik. Huyo dafatira, hakuna dafatira ukaenda. Hakuna, hapo ndio muntaha. Muntaha maana yake ndio ukomo, hapo ndio mwisho. Haizidi jamu. Tofauti na kwenye buyutu. Buyutu na buyutatu iko hiyo. Ikawa iko hapo sio muntaha. Hapo kwenye buyutu si, ni jamu ya baiti. Sio? Nyumba zikiwa nyingi buyuti. Hapo ndio muntaha? Hapana. Buyutat inakuja hiyo. Kwa hiyo sio sira muntaha hii buyuti. Tayib. Yaqul liman hiya Abbas, hati ya ustadhu hadha li, niletee mwalimu, haya ni yangu, wa hili ni langu, wa hadha li Muhammad, na hili la Muhammad, wa hadha li Hamid, na hili la Hamid, wa hadha li Ibrahim, mambo yamegeuka. Wa hadha li Uthman, na wa hadha li Yusuf, fa wa hadha li Talha ta. Hivi mshamuelewa akisema hivyo? Mmemuelewa eh? Kwa sababu mamnu min asarf. Almudarris, ahadha kitabuka ya Muhammadu? Muhammadu la, hadha kitabu hadha kitabu Hamzata. Kwa sababu gani? Mamnu min asarf wal mani wala min asarf. Alalamiyatu Hamza, Hamza, Hamza jamani. Alalamiyatu ma ta'nith, na ni mudhafu ilayhi au sivyo? المدرس أين علي يا إخوان؟ حامد ذهب إلى الرياض. المدرس وأين يعقوب أو يعقوب؟ يعقوب jina ambalo si la Kiarabu ni jina la Kiajemi. طيب حامد ذهب إلى مكة، ذهب إلى مكة. المدرس أين إسحاق؟ محمد خرج إلى المدير. المدرس متى خرج؟ محمد خرج قبل 5 دقائق لأنه صيغة منتهى الجموع. بارك الله فيكم. تمارين nataka tupate angalau tamrina moja nyingine ya tatu ili tuhitimishe na kitabu na tamrina nyingi. Taamal al-amthilata al-atiyata, zingatia mifano ifuatayo. Muhammadun min Muhammadin ila Muhammadin li Muhammadin kitabu. Ushazingatia hapo? Haya. Tayib, Zainabu min Zainaba ila Zainaba li Zainaba kitabu Zainaba. Sababu unajua wewe, si ndio? Yaani unasoma kitabu chako halafu hakina shakli, hakina dhama wala fatha wala kasra, lakini wajikosoa mwenyewe, unasoma vizuri kabisa safi, kwa grama ambayo uliyoipata. Ndio mbona unasoma kitabu kisichokuwa na shakli? Naam, lianna laka alkashaf, indaka kashaf, una tochi. Alkashaf, unayo tochi inayokumulikia, inayokufunulia mambo. Umeelewana eh? Taamal al-amthila al-tayyib, iqra waktub, soma na uandike. Darasa 23 kuanzia hiyo zoezi la pili mtaandika mpaka mwisho wa kitabu. Na vichwa vya habari sisomi, mtajua nyinyi. Niangalie umeelewa au hujaelewa. Umeelewana eh? Kwa hiyo mazoezi mangapi? Tunahitimisha kwa mazoezi mengi na madaftari tayari yote nishasaisha. Hata wale mustawa wa pili pia madaftari yao tayari. Naam. Ha? Mazoezi yote. Zote ni zoezi hilo Shabani, hilo ni zoezi. Shabanun, Shabanun au Shabanu? Shaban. Limadha? Limadha yakunu Shaban sio Shabanu?
Mamnuu min as-sarf, si ndio? Mamnuu min as-sarf. Aha. Wal mani wala min as-sarf. Sababu mbili lete. Ya kwanza alalamia, ya pili matani nini? Ziadatul alif wan nun. Kwa hiyo andikeni mpaka mwisho. Lakini sasa hatutaanza kitabu cha pili. Tumeelewana eh? Kitachofuata katika hatua ya pili ni kuanza tena kitabu hiki mwanzo shafawia. Mazoezi yote yatakuwa ni shafawia, na kila siku darasa moja, na kwenda kuyaandika mazoezi yote mwanzo mpaka mwisho darasa yote. Kwa hiyo ndio mchaka mchaka uliobaki hivi sasa. Mfungo sita wote itakuwa ni hivyo. Panga mfungo saba tunaanza kitabu cha pili insha Allah. Kwa hiyo kuanzia Jumanne tukiingia, ujue kabisa kwamba hapa kuna tamrina zile tamrina za mwanzo zote shafawia zinafanywa hapa hapa. Sitaki masala kujina kuinamia chini. Moja mbili zile zile tulizofanya shafawia hizo hizo tumefanya wote hapa. Zinaenda kwa kila mmoja aenda kujiandikia mwenyewe nyumbani kwake. Mna nyumbani kwenu au ndio hapa? Kwa hiyo kila mmoja anajiandikia kuanzia namba moja mpaka mwisho. Kusahisha nitajua nitasahishaje. Lakini mpaka kitabu kisha muda mwezi mmoja. Alafu ndio tuingie kitabu cha pili sasa. Yaani huu ni muraja kwa msaada. Umeelewana eh? Ni muraja wa kitabu kwa sababu sidhani kama mmefanya muraja. Na kama mnafanya ni muraja mdogo sana. Kwa hiyo tutafanya muraja wa haraka haraka kuanzia mwanzo. Darasa zile tutazisoma wenyewe na kuzitafsiri. Halafu sasa kwenye tamarina siku hiyo hiyo tutazifanya hapa hapa shafawiyan. Nikisema shafawiyan mnaelewa eh? Shafawiyan, mdomo kwa mdomo hiyo sio? Halafu tukimaliza inabidi ziandikwe tamarina zote zile tulizozifanya hapa shafawia darasa ya kwanza zote zikaandikwe zote, hata moja tuibakishi. Na lengo na madhumuni ni kuweza kufanya muraja wa kitabu hiki, kadhalika kuandika mwenye, maana kwenye kitabu cha pili huko kuna mambo huko. Sasa tutoke vizuri hapo kwenye kitabu cha kwanza. Kwa hiyo kajiandaeni na hilo, ikiwezekana fanyeni muraja wa vikundi kwa vikundi, watano watano, sita sita, saba saba. Lakini muraja wa peke yako mara nyingi unakuwa hauna natija. Kama hujui umemaliza kitabu usione haya, fuate mwenzio soma kabla hatujaingia kitabu cha pili. Kwa sababu kitabu cha pili ibidi tusome mwakani, si ndio? Lakini kutokana na mfumo wetu wa harakati unavyokwenda, kitabu kikiisha, hata kama kiko kwenye manhaji, kiko kwenye nini? Kiko kwenye silabasi ya kusomwa muhula ujao, kitasomwa katika mustawa huu. Ina maana mustawa wa pili unaweza ukaanza, si ndio eh? Na vitabu vingine mustawa wa kwanza, vingine mustawa hivyo hivyo, ndio tunavyosoma hapa. Kwa hiyo tushakimaliza mapema, sasa tutakifanyia muraja. Kiasi ambacho ukitoka hapa nawe mtu ukimfunia popote pale unamsomesha, wala ukiogopi. Lakini sio kwa mtindo tulioenda nao. Kuna tamrina tumeziruka hatujaandika, sio? Sasa hivi tutazifanyia shafawia zote na tutaziandika zote. Kwa hiyo hizi hapa tulizosema zikaandikwa. Darasa 23 andikeni zote tamrina zote. Na darasa 20 na ngapi? 21 kuna tamrina pale moja eh? Na 22 kuna tamrina pale moja. Na yuko itakuwa tamalizia. Na Jumanne Jumaa ngapi tena? Jumanne. Kwa hiyo hatutaanza kitabu cha pili mpaka hapa pangae. Naam. Salma turid, barakallahu fik.
Katika